Haleluya.
Hallelujah.
Ninataka niseme hivi.
I want to say,
Paulo anasema hivi.
Paul says,
In fact hata ni kitabu cha Ufunuo.
and this is the book of Revelation,
Sasa nielezee mambo haya tunayoyapitia.
and I explain what we are doing.
Haya yote yataisha.
All what we are doing, it will end.
Huzuni hii,
This morning, this pain,
uchungu huu, maumivu haya yatafika mwisho.
this anguish, it will come to an end.
Maana neno katika kitabu cha Ufunuo chasema hivi,
Because Revelation says,
ya kwamba nayafanya yote kuwa mapya.
I am doing all to be new.
Na hata kabla ya neno hili ambalo Yohana anaelezwa aandike na Roho Mtakatifu,
And even before this word that John is writing by the help of the Holy Spirit,
alionyeshwa mji mpya
he saw a new paradise coming down,
uteremkao, na sauti ikisema,
and a sound, a voice saying, now the place of God
makao ya Mungu i pamoja na wanadamu.
is together with the people.
Hakuna kufa tena, hakuna kuomboleza tena, hakuna kilio tena, hakuna hata machozi tena.
There is no more death. There's no more mourning. No more cry. No more tears.
Na neno likasema, wao wafao katika Bwana watapanguzwa machozi yao.
And the word said, those who die in the Lord, their tears will be wiped away.
Tazama, ninayafanya yote mapya.
Look, I am doing all things new.
Niseme hivi ya kwamba kifo kiko tu katika ulimwengu huu.
Let me say, death is only in this world.
As long as this world remains,
Mradi dunia hii inabaki,
kifo kitakuwa hapo,
death will be here.
lakini kina mwisho wake.
But death has its end.
Mhubirie mtu na umweleze kifo kina mwisho wake.
Come and preach to somebody and tell them death has an end.
It has its expiry date.
Kifo kina siku ya kuoza.
Atakapofunuliwa mwana wa Mungu,
When he will be revealed, the Son of God,
ulimwengu huu na ukunjwe na uondoke,
the world will be folded away.
kifo hakitaonekana tena.
Death will not be more.
Machungu ya kifo hayatasikika tena,
The pain of death will not be there anymore.
na hata huzuni ambayo inaambatanishwa na kifo haitaonekana tena.
And mourning that comes with death will not be heard.
Faraja lenye baraka ni hili,
That the glorious hope that we have.
a blessed hope.